Jambo la pili analolifanya shetani anapofanya vita na wewe kwenye eneo la baraka zako, eneo la umiliki wako. Jambo la pili, huwa anatuma roho ya kucheleweshwa. Ukisoma ile kitabu cha Kumbukumbu sura ya pili, hapo sintakaa sana. Kumbukumbu sura ile ya pili, Biblia inasema maneno haya. Kumbukumbu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Adui shetani huwa anatuma roho ya kukuchelewesha. Roho hii ni hatari sana. Usiposhughulika nayo kwa haraka, mambo yako mengi yatacheleweshwa. Mambo yako mengi adui shetani atayachelewesha. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, angalia Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15, Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Wameambiwa watakaa miaka 400. Lakini angalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, Kutoka sura ya 12, angalia ule mstari wa 40. Biblia inasema hivi, mstari wa 40 anasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430. Unaweza ukaangalia ile miaka 400 haikuwa miaka ya mateso sana, kwa sababu ilikuwa kwenye ratiba ya Mungu. Lakini ile miaka 30 iliyozidi ilikuwa miaka ya mateso sana. Wakacheleweshwa miaka 30. Kwa ile miaka 30 walipoamua kuingia kwenye maombi ya uchungu, maombi ya uchungu kumkumbusha Bwana juu ya ahadi zake, ndipo wakatoka, lakini wakiwa wamecheleweshwa. Ngoja nikuongezea andiko hili kidogo alafu niunganishe kwa pamoja. Mwanzo sura ya 19. Unaweza ukashangaa naenda speed kidogo, kuna mambo fulani natamani nifike. Ile Mwanzo sura ya 19 na ule mstari wa 15. Sikiliza neno hili linasema hivi, Mwanzo 19:15. Mwanzo 19:15. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia. Nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Bwana ameshamwambia huu mji unakwenda kuteketezwa kwa moto, lakini akakawia kawia. Roho ya kucheleweshwa huwa inachelewesha mambo yako. Usipoishughulikia kwenye ulimwengu wa roho, mambo yako mengi yatachelewa. Nitafanya tu, nitafanya tu. Mungu yeye ni mwaminifu, mwezi ujao, mwaka ujao. Kumbe adui yuko pale katikati, anakuzuia, anakuchelewesha. Ndio unakuta umri unakwenda, miaka inakwenda, hakuna chochote ulichokifanya. Wewe unachukulia ni kawaida tu, kumbe kuna roho ya kucheleweshwa iko pale. Lazima ujue kupambana nayo katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Hawa wana wa Israeli walipoambiwa miaka 400, lakini walitoka 430. Ile miaka 400 haikuwa miaka ya mateso sana, isipokuwa ile miaka 30 ndio ilikuwa miaka migumu, kwa sababu haikuwa kwenye ratiba ya Mungu. Kuna roho ya kucheleweshwa ambayo unaweza ikaanza kukupiga ukafanya jambo fulani lakini haliendi vizuri. Kwa nini? Kuna roho ya kucheleweshwa iko pale. Adui anakuchelewesha mambo yako. Sasa hiyo roho lazima ujue na uipige kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na watu hapa. Jamani, Yesu asifiwe sana.
Lazima hiyo roho upambane nayo kwenye ulimwengu wa roho. La sivyo utakuwa unacheleweshwa cheleweshwa tu. Nitafanikiwa tu, nitapata, nitajenga tu, Mungu ni mwana, nitajenga tu. Unakuta wakati mwingine ni mfanyakazi wa serikali. Nitajenga tu, nitajenga tu, nitajenga tu. Kumbe una roho ya kucheleweshwa. Unakaa kazini miaka 30, huna hata kiwanja. Nitajenga tu. Alafu baadaye unafika mahali unaanza kujifariji kwamba kuna ile hela ya kustaafu, ile ndio nitanunulia nyumba. Ile sio hela ya kununulia nyumba. Hela ya kustaafu sio ya kununulia nyumba. Ile hela umepewa ule kidogo kidogo, unasubiri kufariki. Sio ya kununulia nyumba. Ndio unaweza kuona wastaafu wengi hawamalizi miaka 5 wamefariki. Kwa sababu kuna aina fulani ya maisha alishazoea. Kila mwisho wa mwezi anabonyeza tu pale hela zinaingia. Sasa zimekata na hakujiandaa. Roho ya kucheleweshwa imeshamchelewesha mambo mengi. Imemchelewesha mambo mengi. Mmoja alifika mahali akaparalyze tu upande mmoja. Alikuja ofisini kwangu. Roho ya kucheleweshwa ilivyo mbaya. Ana familia ya watu 12. Anafanya kazi serikalini, amekaa kwenye nyumba ya serikali, akajisahau kujenga. Kakaa pale, kakaa pale, akastaafu. Amestaafu, ana familia ya watu 12. Alivyopewa zile hela hajaokoka. Amepewa zile hela za kustaafu. Alivyopewa zile hela akawa na jambo lake kwa mganga wa kienyeji. Akaenda kwa mganga. Akafika pale kwa mganga, nina 1 2 3. Sasa alipofanywa kile alichokuwa anakitaka kwa mganga wa kienyeji, mganga akamwambia sasa pesa yangu. Ndio yule jamaa akasema hamna shida. Sasa hivi kunaweza hata ukaziita pesa benki zikaja kwenye simu. Kwa hiyo yule baba alichofanya tu, kuna mamilioni yameshadumbukia kule kwa ya kustaafu, akaanza na ilikuwa ni hela ndogo tu, mganga kienyeji ilikuwa 200,000 tu. Akabonyeza bonyeza pale, akamwambia mganga nipe namba yako nikutumie hizo hela. Chacha chacha akamtumia, shwa, zikaingia. Kumbe mganga akafanya ya kwake. Haikuingia 200,000. Iliingia hela yote ya kustaafu. Amerudi sasa, anaenda benki. Ameshapatanisha nyumba. Kumbuka ana familia ya watu 12. Amefanya kazi miaka 30 hajanunua hata kiwanja. Roho ya kucheleweshwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hausumbui na roho ya kucheleweshwa. Bwana asifiwe sana. Sasa amerudi nyumbani, akaanza sasa, akaenda benki. Ila anaenda benki, anaangalia hela, anakuta salio ni sifuri. Akajiuliza, nani kachukua hela zangu? Akataka kuhamaki kidogo, akaenda pale kuwauliza wale watu wa benki. Wakamsaidia kwa bonja bonyeza mitambo yao, wakamwambia, mbona ulichukua jana? Sasa mimi sisi hapo ulichukua mwenyewe. Shetani anaoweza kuiga mpaka sahihi yako. Si wewe ulichukua jana hizi hapa. Pressure ikapanda na uzee ule wa kustaafu, pressure ikapanda. Napeleka wapi watoto 12? Na ile nyumba ni ya serikali, inatakiwa kutoka, maana yake nikapange. Pressure ikapanda, akapoza upande mmoja. Mke wake anakuja ofisini kwangu. Hii nazungumza, alikuja ofisini kwangu, nilikuwa na mkutano pale kanisani kwangu. Kaja ofisini kwangu, yule mama akachanganyikiwa. Hali ni mbaya. Roho ya kucheleweshwa ni hatari sana. Hawa Biblia inazungumza, wanafika mahali wanaambia ondokeni. Huu mji unakwenda kuteketezwa kwa moto, ondokeni. Biblia inazungumza hivi, wakakawia kawia. Walipokuwa na kawia kawia, malaika wa Bwana ikabidi awashike kwa jinsi alivyowahurumia. Na mimi ndio natamani mchana wa leo malaika wa Bwana akushike. Bwana asifiwe sana. Malaika wa Bwana akushike kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema malaika wa Bwana akawashika kwa jina la Bwana, kawia kawia, akawashika wote familia, akaanza kuwatoa. Tokeni, maana mji unaenda kuteketezwa. Wanakawia kawia. Malaika wa Bwana akawashika. Kama kuna roho ya kucheleweshwa katika maisha yako, malaika wa Bwana akushike kwa jina la Yesu. Nasema tena, malaika wa Bwana akushike kwa jina la Yesu. Narudia tena, malaika wa Bwana akushike kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho ni hatari sana, inaweza ikapiga mpaka huduma yako.
Inaweza kapiga mpaka huduma yako. Ni hatari sana, inakuchelewesha. Unakuwa unajitia moyo tu. Ipo siku, ipo siku umri unaenda. Ipo siku lini? Nilikuwa namsoma mtu mmoja anaitwa Joshua. Mungu anamwambia hivi, Joshua, sasa umeshazeeka na maeneo mengi hujamiliki na umeshazeeka. Mungu anamwambia Joshua, umezeeka, umemiliki nini? Mtazame jirani yako, mwambie mpaka sasa umemiliki nini? Mtazame tu usoni, hata kama anakudai, muulize umemiliki nini mpaka sasa. Unaweza kukuta mwingine hata bata hana, bata hana, hata baskeli hana. Asubuhi nimeamka kwenye saa 2 nikapandisha huo mlima huo, panda mpaka juu kabisa kule mwisho kabisa kule. Panda kule nikawa naangalia mji huu. Kumbe ndio maana network zinasumbua, kwa sababu kumbe hapa si tuko chini. Sasa nikawa naangalia wengine pale wako na pikipiki wanashuka, naomba lifti, naomba lifti. Nikawa naangalia na utazama mji, ukipanda kule juu na uona mji huu ulivyo. Unatazama. Kuna watu ambao mko hapa hata mashamba hauna. Uko hapa huna mashamba. Sasa utamiliki nini? Kulima hutaki, sasa unamiliki nini? Ngoja nikusimange kidogo, wewe ni mwalimu. Nikusimange kidogo. Huwezi kuwa na utajiri, huwezi kuwa tajiri kwa mshahara. Hakuna mtu aliyekuwa tajiri kwa mshahara, hayupo. Yaani ukitegemea mshahara eti ndio utatajirika, utabaki hivyo hivyo. Lazima uwe na jambo lingine la ziada. Mungu amekuleta huku, tafuta mashamba. Usikae tu kwamba mimi ni mwalimu. Oh, how are you? I'm fine. Oh, thank you. Utashangaa hautafanya chochote cha maana. Mshahara, nitoe mfano. Nitoe mfano. Mfano tu. Sijui anapokea shilingi ngapi kwa mwezi, lakini natoa tu mfano. Tena naweka kadirio inawezekana kubwa. Mfano 800,000, kwamba kila mwezi unapata 800,000. Hiyo 800,000 unatakiwa kula. Hiyo 800,000 unatakiwa utunze familia. Hiyo 800,000 unatakiwa umpe na Mungu. Mungu anatakiwa kumpa fungu lake la 10. Lakini pia tutakutolea macho kwenye michango na tutakushangaa kwa nini utoi mchango wakati una 800,000 kwa mwezi. Tutakushangaa na yenyewe unatakiwa utoe. Hiyo 800,000 unatakiwa kumpa mama yako au baba yako ambaye wamekusomesha. Sikiliza nikwambie, mzazi kukusomesha ana maana mbili kubwa. Maana ya kwanza, usiwe mzigo kwake. Hiyo ni maana ya kwanza ya mzazi kukusomesha, usiwe mzigo kwake. Lakini maana ya pili ya mzazi kukusomesha, ili na yeye umtunze uzeeni. Nimepatia eh? Hizo ndio sababu kwa nini unasomeshwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukishasomeshwa uelewe kabisa kwamba mshahara wako unamhusu pia na mzazi wako. Sasa lakini sio hivyo tu, hawa wafanyakazi wanafahamu pesa yao hiyo ya mshahara huwa inakatwa. Kuna makato ambayo inakatwa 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 inakatwa, unashangaa mfukoni anabaki na 600,000. Sijui bima ya afya, sijui makorokoro gani, sijui makorokoro gani, mpaka akapata ile. Sasa niambie ile, usipokuwa na jambo la ziada. Mungu amekuleta hapa Kinazi, lazima uangalie fursa zilizoko, ufanye jambo lingine. Ile jambo utaona unavyostawi. Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Utasema ngoja nikakope za mshahara. Kama mshahara kanapungua unaanza kupewa 150,000 kwa mwezi. Kwa lazima uwe na jambo la kufanya. Kwani nimeongea vibaya? Ili uwe uendelee kuchelewa. Nitafanya. Nitafanya. Mbona hufanyi? Unakuwa huna mipango. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani anapiga hapa. Kila kitu haiwezekani. Haiwezekani. Hata kulima tu, mvua iko wapi? Silimi. Hii mvua haiwezekani. Anaweka hiyo. Kumbe ndio ya kucheleweshwa tu, usifikie baraka zako.
Naongea na watu hapa. Hebu mshike mkono jirani yako, ambie una nini cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.